Yesu asifiwe. Sema amina. Unaposikia kule nje, elewa kwenye mambo mengi sana, kwa sababu yamkini mtu yuko hapa anapanga mara atoke akapokee simu nje, kumbe unapotoka kwenda pale langoni, malaika anatoka na kuja kwenye kiti chako anakuta haupo. Kwa hiyo anaama. Ndio kanuni ya Mungu, ndivyo ilivyo. Sema amina. Yesu hakukosea kuambia wanafunzi wake, msitoke mahali hapa, msitoke mahali hapa mpaka mtakapojiliwa na Roho Mtakatifu, kwa maana mtapokea nini? Nguvu. Na wale watu waliokuwepo katika lile eneo hawakutulia na kutembea tembea, bali walikuwepo katika ile nyumba ya maombi, walikuwepo ndani ya chumba cha nini? Cha maombi. Wakati wanaendelea na maombi, Roho Mtakatifu akashuka, nguvu ikashuka, zikaingia kama ndimi za moto, zikawakuta wako ndani. Aliyokuwepo nje hakuyaona yale yaliyotendeka mule ndani. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigeregere. Lakini waliokuwepo pale ndani ndio waliona ndimi za moto zilizojawa mle ndani, na nguvu ya Mungu ilitawala. Sema amina. Lakini walioko nje waliona tu watu wanaongea lugha tofauti tofauti. Walisema wamekunywa mvinyo gani hawa, mbona wanaongea lugha isiyoeleweka? Kumbe kuna wakati wanadamu natakiwa waliokuwepo nje uwachanganye wasikueleweelewe hivi. Naongea na watu au hawanielewi ninachokizungumza. Mungu anapokuweka imani mwake, manake utulie, akupe nguvu ili waliokuwepo nje wasikueleweelewe, wasieleweelewe lugha ya mafanikio yako. Amen. Wasielewe lugha ya kuinuliwa kwako. Tulia. Kwani mimi simisi vitu vya mtaani? Na mimi si kweli, sijamisi togwa. Nimemisi kweli, nitalinywea wapi togwa? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sijamisi supu ya utumbo, utainywea wapi? Kuna na vitu na vimisi, lakini Mungu anakuambia wewe kwa muda huu subiri kwanza. Kama supu ya utumbo watumishi watakuletea madhabahuni. Sema amina. Sio kule. Ninaongea mambo ya kiroho hapa. Kama kuna vitu unavitamani uvipokee, uvipate, usivifuate mtaani, bali baki imani mwa Bwana, vitakuja tu. Ukitaka mume mwema kama madhabahuni utampata tu. Mke mwema utampata madhabahuni. Tulia madhabahuni utampata tu. Kwa sababu unaambiwa hivi, ndege wapendanao wanafanyaje? Wanaruka pamoja au mnahitaji? Wanaruka pamoja. Kwa nini wanaruka pamoja? Hawaachani. Sema amina. Sasa wewe ndio maana hata kama umempokea Mungu na umepokea nguvu ya Mungu au umepokea wokovu wa kiroho, hata kitu kilicho gizani, Mungu kama amekupa rafiki au mtu wa karibu wa gizani, Mungu kakupa mtihani mkubwa sana wa kwenda kumtoa yule mzigo wa gizani kumpeleka katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Pe Yesu makofi na vigeregere. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akakupa majukumu mazito sana pasina wewe mwenyewe kuelewa wala kujua. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Sema amina. Kaa mbele za Bwana ili muone Mungu akikupigania na kukutetea. Utamwona Bwana akikuinua na kukubadilisha historia. Sema amen. Haleluya. Siku zote ni za Mungu, lakini siku ya leo ni special kwa sababu ya kutuliwa watu mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kila kitu huwa huandaliwa ili mizigo ituliwe. Na unaposimama na Mungu, utamwona Mungu akikutua mizigo mingi. Utamwona Mungu akikubadilishia historia. Utamwona Mungu akibadilisha historia ya familia yako. Haleluya. Na historia ya familia yako itakavyobadilika, Utamwona Bwana akionekana kwa matendo yake kwenye maisha yako. Sema amina. Ndiyo maana lugha ya kukutana na Mungu lazima uende kwenye makutano. Makutano ndi hapa. Unaposikia hema la Bwana ni hapa, mtini hapa. Hapa ndipo lipo hema la makimbilio, mji wa Rama. Haleluya. Manake unapopitia magumu na maadui wakikufuata, jitahidi kukimbia mbele za Bwana na utamwona Bwana akikupigania na kukutetea. Mwambie jirani yako, eka sura ya nuru tukuelewe vizuri. Haleluya. Mpe tena Yesu Kristo makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele tena. Tuko mahali hapa, huwezi jua mzigo ulio ndani ya moyo wako. Niliongea katika ibada ya Ijumaa kwamba Mungu hawezi akakupa mzigo mwepesi ubebe kabla hajatoa ule mzigo mzito. Kwa maana tunaposema mzigo ingine ni madhabahu. Haiwezi Mungu akaruhusu madhabahu yake ijengwe ndani ya moyo wako kabla ile madhabahu ya giza haikutolewa. Madhabahu ya giza hutengeneza mfumo wa giza unakaa ndani. Ndiyo maana Mungu ametumia njia nyingi kubomoa kuta kwanza, kubomoa madhabahu za giza kwanza, ili kuijenga madhabahu yake. Hawezi akaijenga madhabahu juu ya madhabahu. Hawezi akaachilia mzigo juu ya mzigo. Hawezi akaachilia nila juu ya nila. Kristo amesema, maana nila yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Naongea na watu hapa. Nila yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake kinyume, kuna mzigo mzito na kuna nila ngumu ambaye tusipokuwa ndani ya Kristo, kuna mizigo ya giza tunaibeba. Kuna mizigo ya giza imetuatamia. Kuna nila ngumu zimetushika. Unaposikia nitaondoa nila ngumu mabegani mwako, maana mabega ndiyo ashiria ya kubeba kitu. Huwezi kubeba mtoto mgongoni bila kupitisha bembeo kwenye mabega. Huwezi kuvaa nguo bila kupitisha kwenye mabega, maana mabega ndiyo yanaweza kujiinua. Tuliokulia kijijini, utamsikia mama anakuambia usinyanyulie mabega wewe mpumbavu, usinyanyulie mabega. Kwa nini? Maana mabega kama unajivika kwamba wewe ni kila kitu. Ushawahi kupigwa? Napigwa afu natunane. Kwa sababu una mabega unayanyanyua juu. Unanyanyua juu. Kwa kuna mwingine yuko hapa mabega yake yamebebeshwa mauti, yamebebeshwa mateso, yamebebeshwa laana, yamebebeshwa kilio. Kila wakati yeye ni wa kulia, kila wakati yeye ni wa kusema vibaya. Na nikasema siku ya leo Bwana anakwenda kukutoa mzigo ulio mabegani mwako. Haleluya. Haleluya. Mwingine yuko hapa, kuna mizigo unaibeba unajiumiza. Beba unajiumiza. Kwa nini Yesu alisema atakayenifuata ajikane mwenyewe, ajikane na nafsi yake? Kwa nini ukane nafsi? Ukisema maana kukana nafsi, ulimwengu wa roho, nafsi yako uiuze kwa Yesu. Siko unanielewa? Yaani mwambie kwamba mambo yote Yesu wangu anayaweza. Kila kitu Yesu anayaweza. Halafu niwaambie password ni moja. Usiombe kitu kama hujui kanuni ya kuomba, utafeli maisha. Mungu Baba nisaidie. Mungu Baba hawezi kukusaidia. Sema amina. Kwa sababu ana mwongozo. Huwezi kwenda kwa director kama hujapitia kwa HR, kwa general manager, au huwezi kwenda direct kwa director. Wewe ni nani?
Kwa hiyo unaweza kwenda kwa Mungu ukamwomba Mungu, alafu Mungu anakurudisha kule kule chini. Uweze kusema Mungu anakuambia never, yuko shujaa nimemtuma pale. Anza naye. Yeye atamuita Yesu wake. Na kupitia yeye hayo majibu yatashuka moja kwa moja, yatakuja kwako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Sema amina. Kwa hiyo unaposikia maombi yana kanuni, elewa. Tusipokee injili ya kutuungamiza ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bali tuikubali injili ya kutubadilishia historia ya maisha yetu. Kwa sababu injili imekuja kubadilisha historia. Na historia kubadilika kwa maana kulikuwa na historia chafu, Mungu ameleta historia safi kwako. Kulikuwa na madhabahu ya giza, Mungu ameleta madhabahu ya nuru kwako. Kulikuwa na madhabahu ya ugonjwa, Mungu amekuja kuijenga madhabahu ya afya. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kila kitu kina muongozo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kanuni. Nikiona jambo limenishinda utaniona hapa ninataja Mungu wa baba yangu. Sema amina. Ujue hiyo ngoma ni nzito. Kwa hiyo najua mimi huwa Mungu nazungumza naye, lakini kwa hili jambo lazima nimtaje Mungu wa baba yangu, kwa sababu yeye ndiye aliyeiweka madhabahu ndani ya kifua changu. Kama yeye ndiyo kaiweka madhabahu ndani ya kifua changu, lazima nimshtue kidogo pale. Sema amina. Na unapoita jambo linakuwa jepesi. Mungu wangu ninakuita sawa. Nilishawaambia ukiona kitu kinakusumbua ita, Mungu wa baba yangu Nabii Shujaa, achilia nguvu zako, achilia neema yako nipate kupita hapa. Utaona jambo zito linakuwa jepesi. Kwa sababu gani? Umejua Mungu ana kanuni. Maana isingekuwa kanuni zamani kusingekuwa na makuhani, kusingekuwa na manabii. Sijui kama unanielewa. Kusingekuwa na mitume. Ndio maana kina Petro alivyokuwa anatembea wanajulikana. Leo wako Rama, leo wako Sidoni, leo wapo Kaisaria, wao wako Samaria. Wakitembea mitume, mikutano ilikuwa inawafuata, kwa sababu hata kama Yesu alipita pale, wao walikuwa wanajua protocol. Huyu mtumishi kaachwa na Yesu, atakachokiongea kitakuwa. Hello. Dorcas aliugua na akafa. Aliyekuwa orofani anasubiriwa kuoshwa na kuzikwa. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa sababu ana thamani, thamani yake, varu yake ndiyo iliyomfanya aishi tena. Je, wewe una thamani gani mbele za wanadamu wenzio? Una thamani gani mbele za Mungu? Je, una kitu gani ukipitia majaribu watu watapiga magoti watamuita Mungu wa Nabii Shujaa akusaidie? Varu yako ikoje? Usamani wako ukoje? Yule alikuwepo na thamani, wakasema huyu asizikwe kizembe. Petro yuko mahali fulani, anaenda sehemu fulani, muwaini pale kabla hajatoka. Mumwambiaje kumzika huyu? Kwa sababu amelisha watumishi, amewapa nguo, amesaidia yatima na wajane, na kanzu za watumishi yeye ndiye anayeshona. Mwambie Petro aje kumzika huyu. Petro alipopata habari akuyemba, akarudi akaenda kumwambia, akawakuta watu wanamlilia, akajua ne huyu mtu yamkini ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Akaangalia mioyo ya wale wa mama, wana mizigo mioyoni mwao, wana mizigo ya maumivu. Petro akuwapa pole, poleni kwa msiba, never haipogi hiyo. Akauliza yuko wapi? Wakamwambia yuko orofani, tumekusubiria tumalize kumuosha tukamzike. Ha, hujanielewa glory somebody. Hujaelewa ninachokizungumza. Hujaelewa unachozungumza. Petro akasema huyu mpaka kaekwa orofani, huyu ni mtu mwenye heshima zake. Akasema tokeni nje mniache mwenyewe.
Maana mimi ndio nitajua Mungu wangu nitaongea naye vipi. Nikwambie mwanangu, mateso yako lete kwangu, mimi ndio nitajua Mungu wangu nitaongea naye nini. Ah, sijaelewa, sijaelewa. Sijaelewa, sijaelewa. Haleluya, haleluya. Naomba hiyo sauti yake iendane na mimi ninavyohubiri. Alivyoona huyu mtu ni wa heshima, wakaanza kumwambia kanzu wanazovaa watumishi, kanzu wanazovaa viongozi wote, hawa mama wajane yeye ndo anawalisha na kuwapikia. Yamkini hata kanzu uliyoivaa huyu yeye ndio kaishona. Angalia, Petro akaangalia, kumbe huyu ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Akasema yuko wapi? Yuko orofani. Akasema hii ni siri yangu na Mungu wangu. Ndio maana kuna wengine nawaambia never, hii kazi yenu niacheni mimi, nitaingia kwenye mambo, nitajua nini na kupambana. Kuna vitu vingine siwezi kuwaambia nyinyi. Sema amina. Kuna mambo mengine ni asiri. Ukiambiwa wewe unaweza ukafa hapo hapo. Hata hatua kufika nyumbani kwenu na usifike. Kuna mambo mengine ni ya kifuani. Sema amina. Petro akaachwa mwenyewe, hadi watumishi aliokuwepo nao aliongozana nao kawaambia, nyinyi bakini nyuma, niacheni mwenyewe peke yangu, nibaki na huyu marehemu. Petro akamwangalia Dorcas amekufa na uzuri wake. Dorcas amekufa na baraka zake. Dorcas amekufa bado akiwa anapendwa. Dorcas akiwa amekufa akiwa bado anasubiriwa asaidie wengine. Petro akaangalia huyu bado ana msaada, haiwezi kufa wakati bado anataka kusaidia na wengine. Nakwambia wewe hauwezi kufa na kati bado wengine wanasubiri msaada wako. Hujanielewa? Hauwezi kuangamia wakati watu bado wanasubiri uwasaidie. Nazungumza na watu. Nazungumza na watu. Nazungumza na watu tena. Haleluya! Haleluya! Akaona samani, akabaki mwenyewe, akapiga magoti. Yesu wangu huishivyo, kama huyu mama alisaidia wengi, na kwa kilio cha watoto wako nimewatazama mioyoni mwao, wana mizigo ya maumivu, na wakaangalia hakuna wa kuwatua hii mizigo, ila ni mimi shujaa mwenyewe. Ukaniambia niwatue mizigo. Yesu, ninakuomba huu mauti upate kumwachilia. Umauti ukuachilie biashara yako, umauti uachilie ndoa yako, umauti uachilie baraka zako, umauti uachilie kibali chako. Sema niachiliwe. Sema niachiliwe. Sema niachiliwe. Haleluya. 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 Naongea na watu. Kuna maombi ya siri huwezi jua. Kuna maombi mengine tunavua nguo kule, tunazitupa viatu kule, tunabaki peku peku tukizungumza na Mungu. Sijui kama unanielewa. Kuna maombi mengine hatutaki kuvaa saa, haturuhusiwi kuvaa cheni, haturuhusiwi kuvaa nguo nzuri. Tunatakiwa tuwe kama tulivyo, tunatakiwa tuvae magunia ili tumuite Bwana abadilishe historia ya watu. Haleluya. Unapoona watu wanapona, unapoona watu wanafunguliwa, unapoona watu wanabarikiwa, hawabarikiwi kizembe. Kuna watu tumeingia kwenye agano la Mungu, tumetoa maisha yetu kwa ajili ya maisha yenu. Kwa hiyo mnapotuona tunahubiri, amini ni Yesu mzima mzima ameshuka ili kukusaidia. Naongea na watu, naongea na watu. Watu wangejiuliza, naomba uketi mwana, unapoketi, this is gospel. Hello, naongea na watu, hii ni injili ese. Sikiliza, sikiliza. Ilipofikia wakati akawatoa nje, akabaki yeye mwenyewe. Yes, mimi ndio Petro. Nikiwaambia jamani tukazike, sitakuwa ni aibu hii. Lakini pia nadhani walikuwa wanahitaji kupima imani ya Petro ikoje. Angeshindwa angemwambia, Yesu si alifufua kijana yule mama mjane, na wewe si ulikuwepo naye? Ero. Yesu alifufua Lazaro, na wewe ulikuwepo naye. Yesu si alifufua wengi, na wewe ulikuwepo naye. Yawezekanaje ukashindwa Kumfufua huyu ambaye ana matendo makuu ya Mungu sana. Pale Petro asingekuwa la kujitetea hana. Angesema kitu gani? Lakini kuna wakati sisi tunagaragara mahali ambapo pajui. Kwa sababu gani? Ili nguvu ya Mungu itimilike. Tunaomba, tunashinda milimani, tunashinda kwenye maombi, tunajikana kwenye maombi ili utukufu wa Bwana ubadilike juu ya maisha yako. Kwa maana maisha yako yasipobadilika, watu watakunyoshea kidole. Ameifanya, ameokoka. Wokovu wake sasa ni nini? Bado ni masikini, bado hana nuru, bado hana chochote. Ndio maana ninakwambia Mungu anapokufungua, jidhihirishe kwa dunia kwamba Mungu amekubariki. Jidhihirishe ili wajue kwamba Mungu amekubariki. Nazungumza na watu. Nazungumza na watu. Halo? Halo? Akaachia mshangao mkubwa sana alipoambiwa tokeni nje. Akakaa mwenyewe, akamumea, akatamka neno, Mungu weshivu, akapata kufufuka huyu, ili mizigo ya kilio iliyo ndani wa wale wajane, wa wale yatima, kwa hao vikongwe, kwa hao wasiokuwa na baraka, kwa hao wanaohitaji msaada, ile mizigo yao ikatuliwe. Hivi imagine walivyomuona Dorcas amefufuka, wale waliokuwa wanalia kwamba msaada tumekosa, unajua walikuwa na furaha kiasi gani? Maana yake kama walikuwa na maumivu, maumivu yameondoka kiasi gani? Yamekata. Na maumivu yanapokata, maana yake furaha inaongezeka, huzuni inaondoka, furaha inaongezeka. Kwa maana lazima madhabahu iondolewe ili madhabahu ya Mungu ijengwe. Pokea madhabahu ya Yesu Kristo ndani yako. Nazungumza na watu. Nazungumza na watu. Kuna wakati Mungu ushuka mzima mzima kupitia watumishi wake. Hii ni kutambua. Kutambua ni vigumu. Hii ni siri iliyojificha. Kila wakati namdiskasi kumwambia Mungu kwa nini? Akasema ndio maana nimekaa mahali pasipojulikana, kwa maana wanadamu wakinijua watanizoea. Ni kweli. Daudi amesema toka ni kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Kama una haki, Mungu hawezi akakuacha. Una ndugu yako yuko gerezani, na tabiri huu mwezi ni wa mwisho kukaa gerezani, akapate kuachiliwa. Huu si mwezi wa pili. Kuna taarifa kubwa itatoka, mtaona watu wamefurahi. Sasa hivi watu wengi mioyoni mwao kuna mizigo imekaza namna hii, lakini kuna kitu kitashuka ndani ya mwezi huu, mioyo ya watu inaenda kuwa na amani. Haleluya! Wakunielewa angenyosha mkono juu namna hii. Wengine wanasema baba nabii, tunasubiri tuone unabii wako. Ndio, nimetabiri na inakuwa katika jina la Yesu. Makofi na vigeregere. Makofi na vigeregere. 2026, nenda kafanikiwe kwenye mambo yako yote. Utamwona Mungu. Unajua yule mama alikuwa anatokwa na damu miaka mingi, si ndio? Manake imeandikwa katika Biblia, akaenda kwa waganga na matabibu wengi, lakini haikuwezekana. Sijui kama unanielewa. Haikuwezekana. Kwa hiyo hata kama Yesu wakati anapita pale alikuwa anasema nijaribu tu, lakini kwenye kujaribu ndipo muujiza unatokea. Unajua watu wametoka kwenye makanisa yenye feni, amesema si niende tu nijaribu, lakini walipojaribu kukanyaga madhabahu, haujaona Bwana amewatendea. Kuna wakati Mungu hufanya maajabu yaliyoshindikana. Unajua sisi manabii hatubebi wazifa, bali tunabeba lawama ya kimungu ikae ndani yetu. Tofauti na huduma zingine, huduma ya kinabii sio nzuri kama wewe unavyoiona. Sema amina. Yaani ukiwa nabii, yani ni zaidi ya jeshini. Yaani wewe vita muda wote, kufa ni wakati wowote. Ndio maana ukiwa nabii unasaini kibali cha kifo.
Yaani mimi nife ili watu wengine wapone. Ukiwa nabii unasaini kibali cha mauti. Ndio maana yani wewe kivuli ushakiuza. Lolote na liwe, ili watoto unaowaongoza wafanikiwe, ili watoto unaowaongoza wafunguliwe, ili watoto uliowabeba wasidondoke. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Ndio maana sisi tunakutana na mambo mazito lakini tunayashinda. Kwa sababu gani? Tunayaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Kuna mtu ameshakuja hapa nikamtamkia kwamba mwachie Mungu atatenda. Nyosha mkono juu.